Nimeongea ninarudia.
DJ wangu unaniangusha.
Wachieni watu waabudu Mungu wa kweli.
Wa Nataka tuongee na watu.
Ninarudia. Enyi manabii
Msikie.
Wachieni watu wamrudie Mungu wa kweli.
Nataka tuongee nao.
Wachieni watu waabudu Mungu wa kweli.
Nataka tuimbe pamoja, wawachie watu namna hiyo, piga makofi.
Hakuna maandiko yanayosema tuwapake watu mafuta
namna hiyo.
Hakuna maandiko yanayosema tuwakanyagishe watu mafuta.
Hakuna maandiko hayo.
Ufunuo kuleta mbele madhabahu na kuja.
Hakuna ufunuo kuleta madhabahuni mafuta. Nauliza maswali. Nauliza Jodevi nabii mkuu. Kuna shida gani hapo?
Nabii mkuu
Kati yako na Yesu au unamwabudu nani mwenzetu? Ninarudia tena. Naongea na Mwamposa leo. Nani?
Wacheni watu Mungu wa kweli.
Wamwabudu Nimehubiri tena. Msikie. Wachieni watu
wamwabudie
Mungu wa kweli. Wachieni watu
wamwabudu
Mungu wa kweli. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya.
Saa imefika, imefika,
Imefika. Nataka tuimbe pamoja, saa imefika, imefika ya kuambia watu kweli,
ya kusema ukweli,
ya kuhubiri watu kweli,
ya kuambia ukweli.
Anakuja, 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 anakuja. Alisema tuandae watu,
Alisema tuandae watu. Saa imefika,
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 imefika, imefika
ya kuhubiri watu kweli,
ya kuhubiri watu kweli,
ya kuhubiri watu kweli,
ya kuambia watu kweli. Anakuja, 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 anakuja. Alisema tuandae watu. Weka makofi ya juu na shangwe na vigelegele kwa Yesu. Lazima tuambie
Waimbaji,
wa Injili,
waimbaji
wa Injili,
ni muda wa kuambiana ukweli, ni muda wa kuhubiriana ukweli. Najua mtanichukia,
mtanichukia, maana wengi hampendi ukweli.
Najua mtaniombea ajali nife,
kama wengi walivyochukia nilipopona. Kusema ukweli, mnaimba mpate pesa. Umeiacha Injili ya kweli. Nasema na waimbaji, umeiacha
wito wangu,
Umeuacha wito wa Mungu waimbaji,
umegeuka siku hizi.
kuwa Unaimba mpaka tarabu kwenye Injili.
Nyimbo zenu
zimekuwa za mipasho.
Unaimba ili msifiwe,
Unaimba unaimba ili msifiwe,
unaimba ili mfahamike,
ili mpate umaarufu.
Rudi msalabani,
Rudi msalabani, mwambie warejee tena, Yesu anawaita.
Rudi msalabani, iwatakase upya.
Damu Alafu nguo gani wanavaa?
Mnazotuvalia
Unatuvalia nguo zile fupi fupi
hata kwenye nyimbo zetu,
kwenye video
kama za watu wa duniani.
Waimbaji wa nyimbo zile mavaa nyimbo pia.
Sikuchangamana, rutieni msalaba, mtapona. Nimeongea ninarudi. Naongea na Mwamposa. Nasema na Mwamposa hapa. Nimeongea ninarudi. Nani? Bulldozer. Wachia watu wamwabudu. Mwambie tena. Nani? Enyi wanafiki, wachieni watu wa Mungu wa kweli. Wachieni watu wa muabudu Mungu wa kweli. Weka makofi na vigelegele. Sema saa imefika. Imba saa imefika. Hata tumwagane damu kwa ajili ya Yesu. Ya kuambia watu kweli, ya kuwa kusema, tutasema ukweli. Ya kuambia ukweli. Anakuja, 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 anakuja. Tutasema kweli. Alisema tuandae watu, alisema tuandae watu. Imefika, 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 imefika. Ya kuambia watu kweli, ya kuhubiri watu kweli, ya kuhubiri watu kweli, ya kuwapasha watu ukweli. Maana Bwana anakuja, usiangamizwe, anakuja, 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 usiangamizwe, anakuja. Alisema tuandae watu. Sikia. Nianze kusema na rafiki yangu Mwamposa. Ninaanza kuzungumza na Mwamposa nikiwa Shinyanga. Najua una kundi kubwa. Najua umekamata watu duniani kote. Ndio. Maelfu wanakutazama. Wanakutazama duniani wengi. Lakini Bwana amenituma nikwambie. Yesu amenituma nikwambie. Wachie watu ili waletee kumwabudu Mungu. Waletee kwenye imani ya kweli. Wa kweli. Wachie watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Ibada ambayo inafanyika, ibada unazofanya, ibada sahihi, ibada za mashetani, kwa mujibu wa Biblia, kwa maandiko yanavyosema. Kwa maana ibada ya mafuta, maana ibada ya mafuta ya kukanyaga mafuta, ibada za mashetani haipo katika utaratibu wa Mungu, katika maandiko matakatifu haipo. Mafuta ndiyo yalikuwepo, yalikuwepo, yalitumika katika Agano la Kale, ndiyo yalitumika katika Agano la Kale, kuwakilisha Roho Mtakatifu, yalimwakilisha Roho Mtakatifu. Baada ya Roho Mtakatifu kuja, baada ya Roho Mtakatifu kuja, mafuta ya kuwa na kazi, mafuta hayana kazi tena, lakini hata kama yatatumika kizazi hiki, hata kama yatatumika leo, maana yake ni ufunuo wa siku moja, ni ufunuo wa siku moja, sio kurudia kesho, sio kila siku mafuta ukanyaga. Huo ni uganga wa kiroho. Huo sasa unaitwa ushirikina. Yesu amenituma nikiwasikia watu, wachieni watu. Nasema utaisikia sauti hii, sikia Mwamposa anasema kwamba niko Shinyanga, sikia, rejea katika mafundisho, rejea katika kweli ya Bwana, kukemea dhambi, mafundisho ya kweli, ponya kwa jina la Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kuandaa kuja kwa waambie watu kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Sikia, kwa kutumia kiambatanisho chochote kile, tutumie kiambatanisho kinajitosheleza. Jina lake lina ufalme, linajitosheleza, linajitosheleza msaada wa watu. Lakini Bwana amesema nikwambie, amesema kwamba miujiza pasipo uzima wa milele, miujiza pasipo uzima ni bure. Matendo ya miujiza pasipo uzima wa milele ni bure, bure kabisa. Kweli watu watapona, ni kweli watu wataona miujiza, ni kweli watu watafunguliwa. Lakini sikiliza, kama watakosa uzima wa milele, wakikosa uzima wa milele, sema rejesha injili ya matengenezo, maana majira tulionayo muda sio mrefu parapanda italia. Na nizungumze na baadhi ya manabii na mitume. Hebu niseme kidogo, wanatumia vitambaa, wanatumia chumvi, wanatumia sukari, wengine mpaka wanatumia na nguo za ndani. Hivi ni vituko, ni ushirikina, ni uharibifu wa imani. Sikilizeni, sikilizeni kwamba Yesu amenituma niwaambie kwamba Yesu amenituma katika msalaba, watu rejeeni kwa njia ya kweli, ndio tubu dhambi, maana mnawapotosha watu. Rafiki yangu Suguye mahala ulipo, ongea Suguye na ufunuo ambao Mungu anaweza kutoa kinyume na maandiko. Sikia ufunuo watu tunapima katika Biblia. Kumbuka, uliwaambia watu walete nywele, uliwaambia watu walete kucha. Bwana amenituma amesema ufunuo kama huo hakusema yeye, ni roho nyingine haiambatani na neno lake. Sikiliza mzee wangu ambaye umejiita nabii.
Unajitolea.
Ametuma. Amesema, hakuna nabii mkuu zaidi ya yeye.
Sikia, Hakuna nabii mkuu zaidi ya Yesu.
Jina la nabii mkuu.
Tuna Yesu peke yake ndio nabii mkuu.
Ndio. Kushika utukufu na Maana yeye ndio nabii mkuu.
Sikia nikwambie. Yesu ndiye nabii mkuu.
Tazama, Amesema, ibada tunayofanya, ibada tunayofanya fedha, magari imesababisha watu wanakuja katika ibada, kuja kutafuta fedha, kuja kutafuta miujiza, kuja kutafuta magari, waje kumtafuta yeye.
Sikia. Amesema,
Amesema, rejea msalabani, Anakuja, ujira wake, hukumu inakuja.
Amesema, rejea msalabani. Hebu weka makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele. Shoti za umeme zishaanza kulipuka. Sema Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Haijalishi kuna njia gani itatumika, Yesu atainuliwa. Haijalishi adui ataleta risasi, Yesu atainuliwa. Haijalishi mahala fulani kutakwama, lakini Yesu atatukuzwa. Ongezea Yesu makofi na vigelegele.